Info Channel. Subscribe now.
This time around nakutana na mama la mama mwenye taarabu yake Khadija Kopa. Heshima yako.
Nisemeje sasa?
Shikamoo.
Marahaba.
Hongera kwanza kwa kuweza kudumu kwenye game kwa muda mrefu sana. Siri ni nini mamangu kwanza?
Nidhamu tu ya kazi na kupenda kazi yako basi. Kwa hivyo naipenda kazi yangu na nina nidhamu nayo, ndio maana nikadumu muda mrefu.
Umeweza kuperform kwa majukwaa mengi sana Tanzania. Tofauti wa majukwaa haya na majukwaa la Wasafi Festival mwaka huu, tofauti yake ni nini? Umeweza kuperform kwenye majukwaa mengi sana Tanzania enzi hizo mpaka hivi sasa. Una experience kubwa kwenye perform kwenye majukwaa. Utofauti wa majukwaa mengine na Wasafi Festival uko wapi?
Majukwaa hayo hayo kwa kusema kweli, kwa sababu watu ndo hao hao, hayana tofauti. Unajua unasema sema sasa hivi mambo yamebadilika. Zamani ilikuwa hivi, lakini majukwaa ndo hayo hayo. Kwa hiyo hayana tofauti. Na wanasema mkulima hachagui shamba. Kwa hiyo majukwaa yote ni kitu kimoja, ni kitu kimoja. Majukwaa yote ni mamoja, inategemea uzuri wa jukwaa na jinsi waandaaji walivyoandaa yale mambo basi.
Wasafi Festival, waandaaji na jukwaa unalizungumziaje?
Unajua zamani kidogo tulikuwa bado kuna vitu tulikuwa hatujaendelea zaidi. Unajua kila muda unavyokwenda vitu vinakuja kidigitali zaidi. Zamani mziki wa zamani tulivyokuwa na mziki huu tofauti. Sasa hivi mziki umekuwa mkubwa, mavyombo yamekuwa ya kisasa zaidi. Unaona kila tunavyokwenda tunazidi kuendelea, lakini majukwaa takriban maandalizi yanafanana.
Moja, taarabu ni moja ambayo ina kijiji chake, yani kwamba ina wafuasi wake, lakini bado wafuasi wao wanalalamika kwamba taarabu sasa hivi kidogo imedrop. Sio kama haipo, lakini imedrop kidogo. Tofauti ni chanzo nini kwa cha kudrop na kwa nini haiwezi kukua kama Bongo Flava inazidi kukua kila siku? Tunaona wasanii wakubwa kutoka nje wanakuja kuperform, lakini wasanii wa taarabu wanazidi kushuka, sio kupanda.
Taarabu haija drop, walopotea ni wasanii, kwa sababu taarabu bado nzuri. Wewe mwenyewe ukipigiwa mziki wa taarabu sasa hivi utaupenda, na kwenye mashughuli humo kwenye nini inatamba sana taarabu, tunakwenda nao na kila pahali. Na mimi unavyoniona naalikwa kila pahali, kila siku siko Dar es Salaam mimi. Niko mikoani, mara niko Mombasa. Hivi sasa hivi kuna simu naombwa nende Arusha, nende wapi na kazi nyingine. Kwa hiyo taarabu haija drop, walo drop ni wasanii. Na kilichowafanya wasanii wa drop, media haziwashiki sana wasanii wa taarabu. Wa media zinashika sana Bongo Flava zaidi kuliko watu wa taarabu. Kwa hiyo watu wa taarabu wamekata tamaa.
Diamond ni mmoja wa wasanii ambaye sasa hivi anapendwa sana kwa kuwa ananyanyua vijana wengi sana. Kitu gani ambacho unahisi Diamond bado hajakifanya kwenye jamii aweze kukifanya na aweze kuona kwamba jamii sasa hivi inaendelea kufanya? Amefanya vijana wengi, lakini kuna sehemu labda unahisi amekosea, aweze kunyanyua vijana wengine.
Pia wainue na vijana, afanye lebo nayo ya muziki wa taarabu, asifanye lebo tu Bongo Flava sijui nini, na muziki wa taarabu nao afanye lebo yake ili na wao waweze kuwasaidia. Basi kama hivyo, mimi mwenyewe nina mpango wa kuzungumza naye, niwe na tamasha langu la taarabu ili tuweze kuwasaidia wasanii wa taarabu pia nao wawe na tamasha lao, wawe na kuibua vipaji vyao pia.
Wazazi wengi sana wanawakataza vijana kuingia kwenye muziki wa taarabu, hasa vijana wa kiume, kwa sababu wanawahusisha na masuala ya kishoga.
Hiyo ni tabia ya mtu. Hata kwenye Bongo Flava anaweza akafanya vitu hivyo, lakini akawa bado anaimba Bongo Flava. Hiyo ni tabia ya mtu.
So ni sawa wazazi kuweza kuwaruhusu wanao vijana wao kuingia kwenye muziki wa taarabu.
Waruhusu watoto wanaopenda muziki wa taarabu, waruhusu. Kwa tabia mtu kubadilika ni mtu mwenyewe binafsi, tabia yake.
Na hivi juzi kati paliweza kutokea na maneno maneno, Diamond ni kijana wako, Ali Kiba ni vijana wako, unamwambia nini maneno yanayotokea mtandaoni ambayo yameweza yameonyesha kwamba wao wana beef? Inawezekana wao sio, lakini watu ambao wako nyuma wao wana mabifu.
Mimi nawaambia kwanza wasipende kutiwatia maneno na watu wa nje. Mimi nadhani bifu lao linachochewa sana na wapenzi wanoko, wanajifanya wadau wao, lakini wanoko wanapenda kuwagombanisha. Wasiwagombanishe kwa hisia, wafanye bifu ya kazi. Mimi nasema waelewane wote, vijana wangu wote tunawapenda, wote wametufikisha mbali, muziki wameufikisha mbali. Na sisi waelewane, wakamate mkono na vijana wengine, watukamate mkono na sisi wazee wao, tufike mbali kama walipofika wao.
Una mtoto wa kike ambaye anaimba muziki wa Bongo Flava kama sijakosea.
Ndiye naye, lakini bado hajaanza kutoka.
Alikuwa anaimba cover cover, lakini kuna siku Diamond aliweza kupost kwamba kuna msanii mpya na muintroduce, watu wakamhusisha na mwanao. Je, taarifa ni za ukweli au ni drama?
Siwezi kujua kwa sababu mimi sio Diamond. Diamond mwenyewe ndo anayejua.
Na unamwonaje mwanao kwenye muziki wa Bongo Flava, atafika wapi akiingia sasa ile rasmi kama labda amesainiwa WCB au ameanza muziki mwenyewe pamoja yeye kama yeye?
Atafika mbali kwa sababu ni mwimbaji mzuri na ni mtoto msikivu, ana nidhamu na hii kazi anaipenda kwa sababu amesoma huyu. Kasoma India, nimempeleka mimi kasoma miaka 3.
Somea muziki.
Amesoma tu masomo ya kawaida, amesomea business na ana diploma yake, lakini kapenda muziki. Mimi nikamwambia sawa, nakusupport mwanangu. Kwa hiyo nahisi atafika mbali na kwa kuwa atazijua haki zake, atajua kujisimamia. Maana kwa umesoma unaweza kujisimamia haki zako. Ingawa ndio lazima awepo mtu naye anapata na wewe unapata, lakini utajua namna ya kuingia mikataba, namna ya kufanya muziki wako kisasa zaidi. Kwa hiyo yeye amechagua muziki. Kwa hiyo nahisi atafika mbali madamu anaupenda muziki.
Swala la mwisho tumalizie, kitu gani ambacho unapenda kuambia mashabiki zako Sara Taarab na maisha mengine?
Naambia washabiki zangu mimi wakati wote natoa nyimbo nyingine mbili mpya, moja ya mapenzi na moja ya mpasho. La wakati wote video yangu ya wigi wataiona inatoka kwenye video, kwenye ma TV.
Asante sana na tamasha jema.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.